19:37 Matendo. Maana watu hawa
Maana umetuletea watu hawa ambao hawakumtukana Mungu mke wetu,
ndio wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Mke wetu na
Mungu anasema mke wao. Mungu alipoambiwa mke wao akarudisha majawabu, Yeremia 3:14. Soma mwarueni, soma.
Rudini enyi watoto wenye kuasi,
Mungu anasema mimi sio mke, rudini yenye watoto wenye kuasi.
asema Bwana Mungu, maana mimi
Asema Bwana Mungu, mimi Mungu mimi ni nini?
ni mume wenu.
We, mimi sio mke wenu, mimi mume wenu mimi.
Kitabu cha Mungu hicho.
Mungu, hapo ndio kitabu cha Mungu iko.
Ndio kitabu cha Mungu hichi.
Karibu mwalimu uulize swali.
Nilisoma kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Leo ndio mara ya kwanza Waislamu kukikana na wanacho majumbani mwao.
Hata hapa.
Leo ni mara ya kwanza wamekikataa. Naomba ukisome tena nukuu hiyo. Hivi sisi tunanunua kwenye maduka yenu.
Inasema hatupingi kuwa majini miongoni mwao wapo Waislamu na hawana kitabu ila Qur'ani.
Hatupingi kuwa majini miongoni mwao. Twende. Majini hawana kitabu ila Qur'ani. Na neno jini ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili ndio haya mapepo mashetani. Ndio maana kuna sura inaitwa Suratu Jini. Ni kwa Kiarabu Suratu Jini. Ninyi hata mjasoma lugha, mimi ndo nawaambia. Kwa sasa kitabu kinachoaminiwa na mapepo mashetani nikiamini mimi haiwezekani. Na nimetoa ushahidi kwenye maisha ya Nabii Muhammad, kimeandikwa na watu wanne. Hapa hawajaingia. Hebu rudia tena.
Inasema kitendo chenyewe,
Twende. Anzia juu hapo nilipoweka alama. Hapo tu nilipoweka alama kuna sehemu mbili.
kitendo chenyewe alichokiazimia
Wakati mtume anashushiwa wahai nyakati zile,
katika kukifanya katika mara mbili zote hizo, Mwenyezi Mungu akamuhifadhi katika mji wa Maka.
twende. Twende. Twende.
Naendelea, inasema akamuhifadhi nacho ni katika kutenda kukesha katika ngoma na harusi mbalimbali za marafiki zake waliooa katika miji ya Maka.
Twende. Sasa mtume anashushiwa aya huko anaenda kukesha kwenye ngoma za harusi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa swali langu, Qur'ani 2 barua, tafasiri ya Barwani aya 97 na 98. Hapo swali langu hapo. Nalijibiwe kama nilivyouliza, wasikilize.
Qur'ani 2
97 na 98. Soma.
Inasema sema aliyekuwa
Sema aliyekuwa adui,
wa Jibrili,
aliyekuwa adui wa malaika Jibrili, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Yaani aliyekuwa ni adui wa Jibrili, Jibrili kwa kwetu wa Kristo tunaita Gabrieli, malaika mkuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa aliyekuwa adui wa Jibrili ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Swali langu, hii aya ni ya kweli, ni ya uongo? Hebu ipige kwa Kiarabu, asijifanye anakataa sio aya. Piga kwa Kiarabu. Ipige kwa Kiarabu.
Qur'ani 2.
Sema 97. Piga kwa Kiarabu. Sasa amekataa sio aya. Piga kwa Kiarabu. Soma. Soma kwa Kiarabu.
Qur'ani 2:97 Inasema qul man kana aduwan lijibrail lijibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnihi.
97. Inasemaje? Soma. Twende. Komea tu hapo. Muda umekwisha, muda umekwisha. Kwa Kiarabu ni vile vile, hii aya ni ya kweli ya uongo?
Mwenyekiti mwenzangu, karibu umkaribishe muadhiri wa upande wa Waislamu. Mimi sikusisitizi hata kwamba umeelewa swali, mkijikanyaga tunarudia tu. Karibu kwa ajili ya kujibu swali.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu asante bwana, asante. Nashukuru sana. Baada ya kuwauliza hawa kushindwa, nauliza nyinyi Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu. Lile andiko linalosema iaminini Injili, walioambiwa watoe andiko katika Biblia au ndani ya Biblia, Yesu anasema Iaminini Biblia, limetolewa halijatolewa? Umeona kwamba watu unawafundisha wanaelewa eh? Yani halijatoka hilo andiko.
No.
Ndani ya Biblia limetolewa? Ndani ya Biblia imetolewa? Ya, sisi tunakwambia toa ndani ya Biblia yako. Sheikh, swali washauliza. Sheikh Shafi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nimefurahi mtu mmoja akasema Qur'ani imethibitisha. Kwa hiyo huyo bwana anaiamini sana Qur'ani, mashallah. Karibu kwenye Uislamu bwana. Achana na Biblia, kama Qur'ani imethibitisha njoo bwana. Msemaji aliyepita aliyeuliza swali dogo sana. Aliyekuwa adui wa Jibrilu ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Anasema hivi, aya hii kweli au sio kweli? Jamani, aya hii kweli. Kabisa. Na huyo msomaji kanifurahisha alivyosoma hiyo. Kuna neno fa innahu, hakika yake, walhau adhamiri, wadhamiri yaudu ila aqrabil madhkur. Si ndio hivyo? Sasa hii dhamiri inarudi kwa nani? Fa innahu inarudi nani? Jibril au adui? Kaelewa huyu, anajua. Yaani mwenyewe wakati anasema huyu jamaa katulia kimya, huyu anasema nini huyu? Aliyekuwa soma kidogo hiyo aya.
Inasema.
Aha.
Umo
Umo 297.
Haya. Inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Sema Subiri hapo. Unaona hapa aliyekuwa adui wa Jibrilu, man kana aduwan Imeishi hapa Jibrilu.
li Jibril.
Endelea.
Basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Sasa huyo akairudisha kwa adui. Nikamuuliza yule aliyesoma fa innahu alhau adhamiri, na dhamiri siku zote inarudi wapi? Karibu. Neno la mwisho katajwa nani? Jibrilu. Huyo ndio kafanyaje? Kateremsha Qur'ani. Malizia.
Moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Wewe wafundishe hawa. Afu akasema Muhammad alienda kukesha harusini 2:1 Yohana.
Yohana 2:1. Wewe vipi?
Babu mpe hiyo, ushafunua babu mpe hiyo.
Inasema Yohana 2:1. Hata ikawa siku ya tatu palikuwa na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana.
Kulikuwa na harusi huko Kana, Mji wa Galilaya.
mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo.
Ndio.
Na Yesu naye alikuwako, amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Kumbe Yesu na Muhammad ngoma draw, wote wanapiga harusini.
Naam.
Alafu Yesu Mungu. Kadi ya Mungu ni
Mswali ni mtume wa Islam. Yaani unajipigia tu. Unajipigia tu. Alafu akasema Qur'ani imeandikwa
na wanne, watu wanne. 81 baba.
Sikiliza Qur'ani toka inapotoka huko 81
11 mpaka 14 nasema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Sivyo. Hakika hii Qur'ani Hakika hii Qur'ani ni nasaha, mawaidha.
imefanyaje? ndio Ndio.
Basi kila apendaye atawaidhika.
Ndio.
Na asiyetaka basi mwachie mbali.
Ndio.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Qur'ani hii kurasa zilizoheshimiwa, ndio, ndio,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
wa nani?
Allah Akbar.
Yeremia 8:8 Biblia kidogo.
Yeremia 8:8 nasema.
Mwasemaje?
Mwasemaje? Sisi tuna akili.
Ndio.
Na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ndio.
Lakini tazama, kalamu ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo.
Njooni kwa Mtume Muhammad Afu kanichekesha, msoma 25:5 Qur'an.
sallallahu alaihi wasallam.
Angalieni vichekesho Waislamu. Angalieni 5 Qur'an.
25 5 Alkarimu inasema naisoma mwalimu kama ilivyoandikwa. 25:5. Vichekesho kweli mwalimu. Inasema hivi.
Ndio.
Nimeisoma, nimeipata mwalimu. Inasema Na wakasema,
Ndio. Kuna neno wakasema.
Sio Nabii Muhammad.
Wakasema nini?
Tena tuanze 4 mwalimu.
Soma kwanza hiyo.
Haya, na wakasema visa vya watu wa zamani.
Wakasema Qur'ani ni visa vya watu wa zamani
alivyoviandikisha Muhammad.
Anza juu kina nani?
Inasema na wakasema wale waliokufuru.
Makafiri ndo wanasema hivyo. Sio Muhammadi.
Hawajui.
Imeisha. Tatizo shule. Tatizo shule. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeeleweka sana eh? Nashukuru. Ona majibu hayo. Karibuni.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi wakati huu ninaenda kukaribisha tena mwalimu wa upande wa Wakristo, atauliza swali la nyongeza. Na kwa kweli sisi hatuikatai ile Qur'ani ambayo ipo katika Lauhul Mahfuz, katika ile ya mbinguni, lakini hii iliyoshuka hii ndio tuko na shida nayo hii. Mtume anashushiwa wahi, ipo disco. Karibu mwalimu.
Jamani.
Mwalimu.
Ndiyo mwalimu.
Ninadhani tukilukaluka tunaipoteza mantiki ya elimu. Tukibambanya tunapotea. Lakini tunapoifundisha kweli inakwenda sawa. Tumesoma maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 8. Mwalimu soma hiyo. Ukurasa wa 8 inasema waandishi wa Qur'ani ni watu wangapi?
Wanne.
Wanne. Hebu soma hiyo mwalimu.
Inasema Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
ndio. ndio, Ndio.
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu.
ndio Sawa.
Wakawa ndio waandishi.
Na walikuwa ni makafiri, kwa hiyo wakaingia kwenye Uislamu wakawa ni waandishi waliokuwa wakiabudu masanamu. Twende.
Naendelea, nasema Watu hao walikuwa ni Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, na Sayyidina Uthman, na Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam.
twende. Twende. ndio, Imesema ni malaika. Imesema ni malaika?
Hapana.
Mkikataa hicho kitabu. Kwa hiyo waandishi wa Qur'ani ni hao watu wanne. Lakini cha tatu twende kwamba Yesu na mtume walikwenda ngoma draw. Yesu hakwenda kwenye ngoma, alipata mwaliko wa harusi. Mwalimu, hiyo hiyo tupe.
Inasema kitendo chenyewe.
Angalia sasa bwana mtume.
Kitendo chenyewe alichonacho ni katika kwenda kukesha katika ngoma.
Yesu alikesha kwenye ngoma. Alo? Anajiachia huko jamani. Amejiachia nani hapo?
Kwenye ngoma.
Bwana mtume. Samani ni jamani. Maana limesemwa hapo. Alo, maisha ya Nabii nani? Muhammad, kwamba wahai unashuka. Jamani twendeni, mwenye akili aelewe. Wahai unashuka mtume akiwa anacheza nini?
Ngoma.
Anakesha. Jamani kweli tuamini hiyo kweli? Swali langu sasa. Swali langu 29 46 29. Tunajua kwamba majini ni malaika walioasi kule mbinguni wakafukuzwa. Na hao wameshuka wanafanya kazi za kudanganya watu na hawamwamini Mungu.
Twende mwalimu.
12 nani 12 nani 11 inasema kwamba hawana nafasi tena kule mbinguni.
Aya.
Sasa 46 29 inasema mtume akaletewa hao majini wakaiamini Qur'ani.
46 mwalimu. Naisoma mwalimu.
Biblia.
Na wakumbushe walipotokea kundi la majini kuja kwa Kusikiliza Qur'ani.
Sawa.
Basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na walipokwisha somewa walirudi kwa jamaa zao, waliwaonya wakisema, enyi watu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa.
Na amedanganya tayari. Sasa swali langu, aliyeshusha Qur'ani ana mahusiano gani na majini ambayo ni mashetani? Sawa leo.
Basi mwenyekiti mwenza, karibu rafiki yangu. Kwa sasa sitakusema kwa chochote kabisa, kwa uzuri tu. Karibu rafiki yangu, tujibu swali ambalo limeulizwa sasa, na hapa tutakuwa tunaenda mwishoni kabisa. Asante, ubarikiwe sana.
Asante. Hili ni swali la nyongeza na ndo tunafunga kipengele hichi cha maswali. Kwa hiyo nakuomba Sheikh Shafi uje kujibu swali.
Hamna hata swali. Aloingia, alotoka na aloingia, ngoma draw. Anauliza Qurani sijui kitabu cha majini, wameamini majini. Sasa majini kuamini Qurani tatizo? Embe 2:19 Yakobo za 17.
2:19 Yakobo.
Aha.
Sikiliza mchungaji, nasema
40.
Yakobo 2:19 nasema,
Aha.
wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Wewe waamini. Unatenda vyema kuamini Mungu mmoja.
Mashetani,
Biblia inasema mashetani nao
mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Hata mashetani wanaamini na kutetemeka. Shida nini? Tatizo nini? 3:11 Marko. Na pepo wachafu
3:11 Marko inasema,
na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake,
Na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake kitu gani?
wakisema Wewe, wewe Yesu, mwana wa Mungu.
wewe Yesu, wewe, wewe Yesu, wewe Haya, pepo wachafu wanasema Yesu mwana wa Mungu, na hapa anasema Yesu mwana wa Mungu kidole juu. Hawataki. Nini na mapepo wachafu ngoma draw. Shida nini? Fundisheni.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Haya, akasema ngoma, Muhammad kaenda kwenye ngoma. Angalieni hao walivyokuwa waongo hapa. Kile kile kitabu chao kile kisome tena.
Hiki hapa tunasoma hapa.
Kisome.
Kinamalizika. Anasema hivi, kitendo chenyewe ambacho nacho ni kutaka kwenda kukesha katika ngoma za harusi.
Ni kutaka kwenda kukesha katika ngoma za harusi,
za marafiki zake,
za marafiki zake
waliooa
katika katika mji wa Maka.
mji wa Maka, Lakini Mungu
alimpa alimpa usingizi mkubwa
usingizi mkubwa, katika masiku yote hayo, mawili.
katika Masiku yote hayo. Hivyo wanaelewa kweli hawa?
Akwenda, ila Yesu alikwenda na akatengeneza pombe.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Raha sio raha?
Raha.
Wallahi wa billahi nakwambieni Waislamu.
2:1 Yohana akatengeneza pombe Yesu.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwa hapo.
Ndio.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Ndio. Ndio. Endelea.
Hata divai ilipoatindikia,
Pombe imeisha harusini.
mama Yesu akamwambia,
Mama yake Yesu anamwambia Yesu, Hawana pombe hawa.
hawana divai.
Akasemaje?
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Mama, Ndio.
Saa yangu haijawadia.
Ndio.
Mama akamwambia watumishi, lolote atakaloambia fanyeni.
Endelea.
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe.
Ndio.
Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Ndio. Ndio.
Kila moja lapata kadri nzio mbili tatu.
Ndio.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao akajaliza hata juu.
Tia maji hapa. Kisha
akawaambia, sasa tekeni.
Ikafanyaje?
Mkampeleke mkuu wa meza.
Ndio.
Wakayapeleka.
Ndio.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa Pombe.
Pombe, divai yamebadilika. Yesu kaitengeneza kabisa. 19:37 Matendo. Maana watu hawa
Maana umetuletea watu hawa ambao hawakumtukana Mungu mke wetu,
ndio wasoiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Mke wetu na
Mungu anasema mke wao. Mungu alipoambiwa mke wao akarudisha majawabu, Yeremia 3:14. Soma muhimu soma.
Rudini enyi watoto wenye kuasi,
Mungu anasema mimi sio mke, rudini yenye watoto wenye kuasi.
asema Bwana Mungu, maana mimi
Asema Bwana Mungu, mimi Mungu mimi ni nini?
ni mume wenu.
We, mimi sio mke wenu, mimi mume wenu mimi.
Kitabu cha Mungu hicho.
Mungu, hapo ndio kitabu cha Mungu iko.
Ndio kitabu cha Mungu hichi.
Ale Mungu Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mungu karudisha ngumi.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kunja ngumi kidogo. Waislamu, kunja ngumi kidogo. Tikisa ngumi kidogo. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Uislamu raha sio raha?
Raha.
Kwisha kabisa.
Tunashukuru na tunawashukuru. Hii ndiyo raha ya kualikwa jambo na ukaalikika.
Mwenyekiti wako hoi.
Wako hoye. Haya, wanafanya kumsingizia Mungu mke wetu. Mungu anawakataa, mimi sio mke wenu, mimi mume wenu. Siku si nyingi hapo sasa, sijajua kati ya mke na mume nani. Na hiyo saba ishapita au bado? Maana tuandae kabisa mabeseni na kadi za kliniki. Ehe. Hatari. Unajua vitu vingine bwana vipo wazi. Na ndio maana wakati tunaanza mdahalo tangu siku ya tarehe 22 pale Jumamosi, tuliwasisitiza sana ndugu zetu kwamba wanaposoma viongozi wetu hawa wote wa dini mbili hizi, muwe mnafuatilia maandiko ili muone kile kinachosemwa sicho.
Kanisa lijali.
Na leo imedhihirika kwamba wanaona da, hawa watu hatuwawezi. Katika watu wale wote Mkristo alikuwa anasikika mmoja tu. Mmoja tu, walobaki wote Waislamu.
Siku ya kwanza kanisa
Yaani watu wao wenyewe walisema ile siku ya kwanza, wakasema si hatuna shida waumini, waumini wote tunao kwenye grupu zaidi ya 1000. Lakini leo cha ajabu muumini yupo mmoja. Na sio kwa mujibu wa hali ya hewa, yani pale maandiko yashamkolea anajikunyata hivi kama kuku mdondo. Ndugu yangu, maandiko yamesomwa kwa pande zote mbili.
Muda mwenyekiti
Sisi ndo kazi ya wenyekiti. Sisi hatuna uwezo mpaka leo nasema siku ya mwisho, sisi hatuna uwezo wa kubadilisha kitu kilichokuwa ndani ya nafsi yako, ila tuna imani unatuelewa. Lakini lengo letu sisi ni kusema. Ehe, na yale ambayo tunayasema yapo katika maandiko. Kwa hiyo hivi leo kwa kipekee kabisa, kwa sababu baada hapa nitampa mwalimu kwa upande wangu atoe pia shukrani sambamba na dua.
Tunaanza huku kwanza.
Jana mlianza nyinyi,
Ngoja karibisha kwanza, kuna matangazo anataka kutolewa. Sisi ndio wanaaji wa mkutano, ndio tunataka tuhitimishe ili tuwape utaratibu.
alafu nirudi tena kwangu.
Atapewa. Kuwa na amani.
Atapewa tu.
Hamna shida.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati na muda kama huu, ni matumaini yangu ya kwamba kabisa walimu wetu wameenda kutuwasilishia mada kwa uzuri kabisa, na kile tunachoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya amani. Kwanza jambo la msingi kabisa ni kwamba imeendelea kutujengea undugu. Mimi naamini ya kwamba hapa ninapoondoka, naamini kwamba nina marafiki zangu Waislamu, lakini pia hata ninyi Waislamu naamini ya kwamba mtakuwa na marafiki zenu ambao ni Wakristo, ambao mtaendelea nao kujifunza, kujifunza, kujifunza. Cha msingi ni hivi, katika msisitizo ule ambao tulitangulia kuusema hapo mwanzo, yote ambayo umeweza kuandika, pata muda wa kuchunguza ukiwa binafsi. Utakapokuwa umechunguza binafsi, hapo ndipo ambapo imani ya kweli Inasimama ikiwa wewe na Mwenyezi Mungu. Hapa ni sehemu tu ya hao walimu wanapokuwa wanasimama, wanakupatia nafasi ya kupata uchunguzi zaidi, kuyapima maandiko uone kweli ndivyo jinsi yanavyosemwa. Kwa mfano hapa walimu wanasema Yesu alitengeneza pombe. Andiko hata halipo hivyo. Ila sasa kwa sababu andiko halipo hivyo, linasema divai, hawaelewi kati ya divai na pombe ni nini. Kwa hiyo sasa sisi
Uzuri kwamba huu wakati sio muda wa mada, na ulisema nikupe maiki ili umkaribishe. Sasa basi nafasi hujaiweza.
Ninaomba sasa nimalizie. Ninaomba nimalizie. Rafiki yangu, naomba tutulie. Nivi rafiki zangu, sio kwamba nasherehesha kwa ajili ya kuhubiri upya, hapana. Mimi najenga tu ule uhusiano ambao tumeendelea kufanya na ndugu zetu Waislamu, akina Mazinge hawa ambao wamekuwa ni rafiki zetu. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba andiko hilo lipo kwenye Biblia, nenda kapate muda tu ulisome binafsi. Mimi sitaki nihubiri, kalisome alafu uone kama kuna pombe au ni divai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuyasema haya, tuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu mzuri, mmekuwa wavumilivu, lakini ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wale ambao wote wameendelea kufuatilia kwa njia ya mtandao, na wenyewe Mungu awabariki sana. Basi muda huu mwalimu, karibu kwa ajili ya kutoa shukrani kwa watu hawa, uweze hata kuwapatia ombi la baraka kabisa.
Acha shughuli zao katika mikutano hii, lakini pia jamani, sisi tunawashukuru kwanza walimu wa Kiislamu kwa kuwa siku tulipoandaa mdahalo huu tukawapa mialiko wakaitikia kwa upendo, wakatoka Dar es Salaam mpaka hapa Kikuyu. Hii ni upendo wa kipekee sana. Tulikuwa na wasiwasi huenda hawatakuja, lakini kweli wamefika. Kwa hiyo sasa tunawaomba tena wakati mwingine tukiandaa jinsi mlivyoitika kuja mfanye. Okay, sawa. Kwa hiyo siku tunaandaa Kibaigwa pale center, tutawaalika tena, tunawaomba tena msisite kuwepo pale. Lakini na Waislamu wote ambao mlikuwa mnaacha shughuli zenu, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nendeni mkachambue vizuri. Na Wakristo wote Bwana wa mbinguni awabariki. Tunashukuru sana kanisa la Kikuyu hapa, kiwemo mchungaji na wazee wa kanisa kwa kuorganize mkutano huu wa upekee sana. Hatuna cha kuwalipa, tunasema tu ya kwamba Bwana awabariki. Mashehe walikuwa wananiambia mlioandaa huu mkutano wanaombea dua. Mwenyezi Mungu awajalie, na zaidi sana hata sisi tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awajalie. Walimu wetu walikuwa wametoka sehemu mbalimbali, mwingine Chemba, mimi nilitoka Kondoa na msomaji ametoka Kondoa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sasa karibu shehe kwa shukurani.
Nashukuru sana ndugu zangu walioandaa mdahalo na mwalimu.
Wakati Shafi akiongea, walimu wote tuje hapa mbele. Naona makameramani wameomba picha ya pamoja.
Njoni hapa tupate picha kidogo.
Pastor Fundikira Mwarobaini, John wote hapa. Wakati shehe anatoa shukurani, wameomba tupate picha ya pamoja. Na mchungaji wa mtaa wa Kikuyu karibu hapa kwenye picha. Wameomba hivyo. Asante sana. Asante sana. Msomaji Shija karibu sana.
Tunashukuru sana, na hii ndio amani na huu ndio upendo. Hapa hakuna kutukanana wala matusi wala kukashifiana. Hapa tumezungumza tu habari ya maandiko kwamba kushawishiana, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ni mmoja kwa sote. Kwa hiyo nitoe shukurani na niwaombe wa Tanzania tudumishe amani. Hivi ndio inatufanya tuishi, kwa sababu tuna mshikamano, tuna amani, na tuwaombee dua viongozi wasifanye mambo ambayo yakavunjika amani, kwa maana wawajali wananchi, wawatendee haki, wawatendee na uadilifu na wasikilizwe. Nimefurahi kukaa na Wasabato hapa leo. Sisi sote tunamaanisha ni marafiki na ni ndugu katika Adam, hakuna ugomvi. Na ndio maana hata wataenda sehemu nyingine watatuita, tutafika, na tumeona toka tumeanza hakuna hata aliyeguswa wala nini. Na hapa mimi nikitoka Fundikira atanipa Soda mbili tatu nitakunywa kwa kumfundisha vizuri, na mimi nakiona mafundisho yake mazuri, na mimi nitampoza na kahawa, itakuwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba sote tushirikiane. Sisi sote ni ndugu, tunapangishana nyumba moja, tunafanya kazi kwa pamoja, tunatofautiana tu katika imani, lakini imani zetu zisiwe sababu za kugombana, isipokuwa tuelimishane. Bwana wewe umepotea, nimepoteaje? Mimi hivi hivi, turudi kwa moja. Kwa hiyo niwashukuru Waislamu mliohudhuria, niwashukuru Wakristo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dakika moja, babu naye ana jambo la kuwashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na uzuri wa bahati nilivyojifundisha leo. Mchungaji wa kanisa huyu aliogopa, alikaa kule, tumemaliza ndio kaja. Maana katika watu watupu huyu ni mtupu kabisa huyu mchungaji. Kwa hiyo tunashukuru sana kutualika. Mungu atawalipeni. Na kama mlivyoona, mwenye akili anajua wapi haya yamefanyika, wapi wamejibu maswali na wapi ambao watu hawajajibu maswali. Sisi tunahakikisha.
Asante, asante.
Subiri. Subiri, tunahakikishieni popote mtakapotuita, si tunakuja. Popote pale mtapotuita tunakuja. Na leo tumefurahi kabisa. Mtume alipotaka kwenda harusini, Mungu akamlaza usingizi, kwa hiyo ngomani hakwenda. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante pasa eneo la mwenyeji wetu. Sasa naweza ukazungumza machache na ukatufungia mkutano sasa kwamba umeisha. Okay, sawa, karibu.
Jamani, mimi niseme tu wazi kwamba aliyozungumza rafiki yangu Sheikh Shafiuna ni mambo mema kabisa. Sisi ni familia moja, na sasa hivi mahali popote wewe Msabato, Mkristo, ukikutana na Muislamu, kama ulikuwa una zile nadharia mbaya, mkarimu ni ndugu yako. Lakini wewe pia Muislamu mkarimu Mkristo, Msabato na hata ambaye sio Msabato. Tunaomba hali hii iendelee. Wenzetu wamesema kwamba tutakapowaita watakuja. Ni kweli wamekuja. Kolo walikuja hapa, wamekuja. Na huenda tukaandaa tena mdahalo mwingine, watakuja. Nao pia hatusiti kuambia ikiwa kuna jambo, kuna mdahalo, watuite nasi tutafanyaje? Tutakwenda, kwa sababu ni amani na swala la elimu, na Mungu awajali hata pale watakapoianza safari. Inshallah. Nishukuru pia Sheikh Mbipi kwa kutupatia ufadhili mkubwa huu. Ni kanisa hili, mtaa huu, kanisa hili la Kikuyu limebeba mkutano huu mkubwa chini ya Alwatan Alhabib, mtu wa karibu kabisa, mcha Mungu wa kweli. Ambapo Sheikh Mazinge amesema kwamba hana kitu, hajasikia tu akisema mambo hapa. Sheikh Mazinge utakimbia. Mwenyezi Mungu akujalie sana Sheikh Mbipi. Mungu akubariki. Mungu awabariki watu wa Kikuyu.